Moja kati ya story kubwa this weekend ni siku ya Jumamosi ambapo katika kukaa na kuchill ghafla kupitia mitandao ya kijamii tunakutana na moja kati ya wasanii wakubwa kwenye industry ya Bongo Movie, Jacqueline Wolper, akivalishwa pete ya uchumba na moja kati ya designers kutoka Tanzania, Chidi Design. And of course ilikuwa ni story ambayo ilikuwa shocking na kila mmoja alikuwa anajiuliza kwa sababu hatukuwahi kuona wala hatukuwahi kufikiria kama wawili hawa labda wana chochote cha ziada ikija kwenye upande wa mahusiano. So it was a bit surprising. Tukaamua kufika pale na kuchukua story ya kitu gani ambacho kinaendelea. Now kupitia Refresh ya Wasafi TV tumezungumza na Chidi, na miongoni mwa vitu ambavyo tumetaka kusikia kutoka kwake ni kwamba je, hili swala ni la kweli au ni movie tu wanajaribu kutuektia, ni kiki wanajaribu kutafuta kuzungumzwa, au what is it exactly? Kitu gani ambacho kinaendelea? Tell us more kuhusiana na mahusiano yenu, yalianza vipi, how did this all come through? Lakini pia tunataka kufahamu sasa, wewe ni Muislamu, Jacqueline Wolper dada yetu amebadilisha dini tena au imekuwa vipi?
Mimi nitakachowaambia sana sana ni wasubirie mambo mazuri, kwa sababu Chidi sijai kuishi kwa kiki. Maisha yangu nimelelewa kwenye dini. Sijai kuishi hapa mjini, kazi zangu pia unavyoziona za suti sijai kuzitangaza kwa kiki. Kwa kama nimefikia muda wa kuwa na mwanamke ambaye ni sahihi, sioni kwamba nifanye kiki, na ndio maana nimefuata utaratibu, na uzuri wa mwenzangu ni mwanamke ambaye anajielewa. Kwa wasioamini wabaki tu wasiamini, lakini ukweli ni kwamba Mungu mwenyewe anajua kama Jackie ni mtu sahihi kwangu, na Jackie ndo mwanamke ambaye nimemchagua kwa sasa hivi. Jackie alikuwa kwenye Uislamu, lakini mimi pia nimemkuta kwenye Ukristo, lakini kitu ambacho nimekifanya mimi ni kumtengenezea uaminifu wangu kwake na yeye kunitengenezea uaminifu kwangu. Kwa hiyo tumejikuta bado tumerudi katika dini ile ile ambayo mimi niko nayo. Kwa hiyo haikuwa tena shida, kwa sababu kila kitu kimewezekana, kimekuwa sio kwa kutumia nguvu zaidi, na hususani kuna mapenzi ndani yake, kwa hiyo haikuwa shida.
Sijakuelewa kwa maana kwamba atabadilisha tena dini kuwa Muislamu au tunaishi naye kwenye ule Uislamu ambao alishabadilishaga kipindi cha nyuma hapa?
Yuko kwenye Uislamu na mimi nimemkazania zaidi, kwa hiyo tuko kwenye Uislamu na yuko kwenye Uislamu mpaka sasa hivi, na ndio maana mimi mpaka nimefikia hatua hii kwa mtoto wa Kiislamu kufanya naye kitu kama hichi, basi yuko kwenye Uislamu. Nadhani jina lake atalitaja hapo karibuni la Uislamu.
Jingine tena
Mimi siwezi nikaongelea sana, lakini kaeni mkao wa kula ili kuona kitu gani kinachoendelea. Nikisema mkao wa kula sio kwamba tu kwa ajili ya majina au jina, namaanisha kwamba namuoa na tunapendana sana, kitu kama hicho.
unataka kufunga naye ndoa kabisa, uishie hapa.
Tunataka kufunga ndoa, sio mimi nataka, tunataka wote kwa pamoja. Yeah.
Lakini bwana Chidi, ukiachana na hivyo, story ambazo tunazo sisi tunavyofahamu ni kwamba Chidi, wewe una mke pamoja na mtoto. Sasa kwa dada yetu Wolper kuna maswali mengi ambayo yanakuja kwamba anakuwa ni mke wa pili, au wewe umeachana na mke wako unaoa mke mwingine, au ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Mahusiano yako wewe yameishia wapi yale ambayo ulikuwa nayo?
Anakuwa mke wa pili wewe. Na amekubali.
Ni mke wa kwanza, wa pili kivipi?
Faili wanalo hivi na wanasema Irene amekubali vipi kuwa mke wa pili?
Mimi sijai kuoa. Nilishaoa hapo zamani, tukaja tukaachana na mwanamke wangu au mzazi mwenzangu, tumezaa, lakini sijawahi tena kuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo yule tumeachana, huyu ni mke wangu ambaye natarajia kuja kuwa mke wangu zaidi hapo mbeleni, lakini kwa upande wangu mimi sina nafasi mbili ambazo eti yeye atakuwa wa pili. Yeye ndo wa kwanza kwa sasa hivi.
Ndoa yako ile kumbe ilishaishaga ile.
Ile ilishaisha muda sana sana. Tubaki kuwa kama marafiki, wazazi, tunalea mtoto.
Na taraka zote tatu ulishazitoaga huko.
Ukweli ni kwamba zilitoka. Kwa hiyo sitaki sana niyaelezee yale ya nyuma, lakini kwamba sio mke wangu tena kwa sasa hivi. Mungu akipenda kila kitu kitafanikiwa, lakini sisi tumesema mahusiano yetu tumemkabidhi nani? Mungu. Hatujawakabidhi binadamu. Kwa hiyo tuko tayari kwa majibu ambayo Mungu anatupatia, neema ambazo anatupa, kwa sababu hadi kufika hapa pia ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu na tunamkabidhi Mungu, kwa hatukabidhi binadamu, hata wakiongea acha waongee. Yeah.
Umeshaenda kibololoni kule kupeleka mahari au bado?
Kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Mmevalishana pete mzee wangu, hamjapata baraka za wazazi lakini.
Huwezi jua.
Unamaanisha nini?
Kila kitu kimewezekana.
Kila kitu kimewezekana au kitawezekana?
Kila kitu kishawezekana.
Kwa maana kwamba mahari ushatoa.
Kila kitu kishawezekana, ina maana kila kitu tumekifanya na ndio maana tumefikia hapa. Ndio maana tumeamua kuja kwa utofauti, si hatufanyi kiki. Kwa hiyo Mungu ndo mjibu atakaojibu haya maswali yenu ambayo yapo. Kwa hiyo tumwachie tu Mungu nafikiri. Yeah.
Mahari mzee wangu umetoa nini? Mtoto mzuri wewe.
Kila kitu kitawezekana bro. Yaani mimi hilo ndo jibu langu. Alafu siwezi nikataja mahari hapa, kwa hiyo namshukuru sana Mungu.